وقد روى الآجري واللالكائي عن الحسن أيضا أن رجلا أتاه فقال: يا أبا سعيد إني أريد أن أخاصمك. فقال الحسن: إليك عني فإني عرفت ديني وإنما يخاصمك الشاك في دينه. Alipokea al-Ajurri wal-Lalikai an al-Hasan aidan kwamba mtu mmoja alimjia al-Hasan faqala ya Aba Sa'id inni uridu an ukhasimaka, mimi nataka kujadiliana na wewe. Faqala al-Hasan ilaika anni, niondoke. Fa inni araftu dini, mimi nishaijua dini yangu. Wa innama yukhasimuka shaku fi dinihi, atajadiliana wewe yule mwenye kutia shaka katika dini yake. Wa innama yukhasimuka shaku fi dinihi, hakika atakasimiana na wewe yule mwenye kutia shaka katika dini yake. Ama mimi sina shaka na dini yangu, dini yangu ninaijua, sina haja ya kujadiliana katika dini yangu. وعن إسماعيل بن خارجة قال: دخل رجلان من أهل الأهواء على محمد بن سيرين، waliingia watu wawili katika watu wa bid'a kwa Muhammad ibn Sirin. Faqala, wakamwambia, ya Aba Bakri, hii ni kunya ya Muhammad ibn Sirin, ya Aba Bakr nuhadithuka bihadithin, je tukupe hadithi moja katika hadithi za Mtume? Qala la, akasema hapana. Qala, wakamwambia tena, fanaqra'u alayka ayatan min kitabillah, basi tukusomea aya katika kitabu cha Allah. Qala la, akasema hapana. Waqala, akamwambia, taqumani anni wa illa qumtu, mtaondoka na vinginevyo nitaondoka mimi, aidha nyinyi muondoke hapa au nitaondoka mimi. Faqala, faqama arrajulani, wakasimama wale watu wawili, fakharaja, wakatoka wakenda zao. Faqala ba'dhu alqaum, baadhi ya watu wakamwambia Ibn Sirin, ma kana alayka an yaqra aya, ilikuwa si vibaya juu yako wakusomee aya moja. Faqala inni karihtu an yaqraa ayatan fayuharrifaniha, mimi nachukia kwamba wangesoma aya halafu wakaibadilisha wakaipindisha maana yake aya hiyo. Fayaqarru dhalika fi qalbi, kisha ikatulizana hiyo maana walioigeuza ikatulizana katika moyo wangu. Hili ndio aliloogopea Ibn Sirin, wamsomee aya ya Qur'an lakini wapendue maana yake, halafu ile maana ikaingia katika moyo wake ikatulizana. Ndilo liloogopea Ibn Sirin rahimahullah. Huyu ni mwanachuoni mkubwa katika tabi'in. Je, sisi tunaosikiliza wazushi, umeelewa? Yeye kaogopa, mwanachuoni mkubwa, na ameogopa kusikiliza taharifi ya hawa wazushi. Je, sisi tunaosikiliza? Ni hatari kusikiliza, kuwasikiliza mubtadia ni hatari. Unaelewa vizuri? Ni hatari. Leo utaona watu wakurushia klipu, sikiliza huyo. Kwa nini msikilize? Watu wanaletea yule daktari wa Nairobi, yule daktari gani? Si daktari. Msikilize huyo, nimsikilize. Naambia mbona wewe umemsikiliza huyu? Usimsikilize, naifuta hapo hapo. Ifute. Kuna mmoja juzi juzi alikuja pale, sasa nina maswali yangu. Eti Arafa ni tatu. Naambia wewe umemsikiliza yule mzushi wa Nairobi wewe, si ndio? Ndio. Usimsikilize, nenda zako, usimsikilize. Arafa ni tatu wapi? Hadithi gani imesema Arafa ni tatu? Wazushi wabaya sana, wazushi wababaishaji wakubwa ni wao. Eti Arafa ni tatu, bali ni nne. Asema ni nne. La haula wala quwwata. Wao msiwasikilize, wanababaisha watu hawa, wanapoteza watu wazi wazi. Ni upotezaji wa wazi wazi. Wanajua uhakika na uhalisia, wanajua, lakini basi zimeingia katika zile nyoyo zao bid'a, hawawezi kuziondoa.
Kwa Ibn Sirin alikataa kuwasikiliza hata kitabu cha Allah, alikataa kuwasikiliza watu wa bid'a. Lakini sasa hivi utaona watu katika simu zao kuna klipu za watu wa bid'a wanawasikiliza. Kwa nini wasikiliza bid'a wewe? Kwa nini wamsikiliza mtu wa bid'a?